Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Alhamisi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kuinua mioyo yetu kwa Bwana. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 6 na aya ya 16 hadi aya ya 18. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana kujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa anataka kutafakari zaidi kuinua mioyo yetu kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo anashughulika na kazi muhimu tatu ambazo zimeelekezwa tayari katika sheria, yaani kutoa sadaka, sala na kufunga. Anakazia hali ya ndani inayopaswa kuyachochea matendo hayo. Mfano halisi wa ibada ya Kikristo ni utii wa kiimani. Mahitaji ya binadamu yanaunda kiini cha sala hii. Yesu anaposema, unaposali ingia chumbani mwako, funga mlango wako, usali kwa Baba yako faragani, naye atakutukuza. Ni kutukazia hali ya ndani badala ya nje. Ni kutaka kuinua mioyo yetu kwa Mungu na si vinginevyo. Mahali popote unaposali, moyo wako wote uwe ni kwa Bwana Mungu wako. Yesu anataka sisi watoto wake tujue kuwa tendo la kusali si kujionyesha tu kwa nje kuwa tunasali, bali ni tendo la ndani ya mioyo yetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2559 inasema, sala ni kuinua moyo kwa Mungu au maombi ya mambo mema kwa Mungu. Tunaongea kutoka kilele cha vilindi vya moyo mnyenyekevu na watoba. Unyenyekevu ndio msingi wa sala. Unyenyekevu ni hali inayotakiwa kwa ajili ya kupokea kwa wingi paji la sala. Mwanadamu ni mwombaji mbele ya Mungu. Kuhusu fundisho ya kutoa sadaka, Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, unaposaidia wenye shida usipige tarumbeta mbele yako ili watu wajue na wakusifu, ni msitizo ule ule wa kukazia hali ya ndani inayopaswa kuchochea matendo au tendo la utoaji. Yule atoaye msaada sirini ni mkuu kuliko yule atoaye nje nje, na hii ndiyo maana ya neno faragani. Yesu anatumia neno tarumbeta kuonesha kitendo cha nje cha kusindikizia sadaka. Yesu anataka uchaji zaidi wa ndani katika tendo la utoaji kuliko wa nje. Mtu atoaye kwa lengo zuri anapata thawabu zaidi kuliko yule atoaye kwa lengo baya, lengo la kujionyesha tu mbele ya watu au jamii. Yesu anatuonya hali ya kuwa na nia mbili kwa wakati mmoja, nia ya nje ya kutoa, wakati nia ya ndani katika tendo hilo ni nia ya kujionyesha na kujisifu tu. Hali ya ndani kabisa ya mioyo yetu ikiwa vizuri, itatufanya tusishindwe kuwa na chochote cha kumpa muhitaji, kwa sababu kama maskini anaomba msaada na huna chochote cha kumpa, mfariji kwa maneno. Na kwa maana imekatazwa kumwadhibu maskini au kumkaripia, maana roho yake imepondeka. Wapendwa katika Kristo, kutoa ni moyo na si utajiri. Hii tunaiona katika Injili ndugu, Injili.
Ya Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 3, ambapo Yesu Kristo anamwona mwanamke mjane fukara anayetoa sarafu mbili, na Yesu anasema, amini nawaambieni, huyu mjane fukara ametia zaidi kuliko wote. Rejea Injili ya Luka sura ya 21 aya ya 3. Yesu hapimi zawadi ya mjane kwa kiasi alichotoa, isipokuwa kwa ukarimu wa anayetoa zawadi au sadaka. Wapendwa katika Kristo, bado tunaendelea kutafakari hali yetu ya ndani kuliko hali yetu ya nje katika fundisho hili la Bwana wetu Yesu Kristo la utoaji. Tutoapo mali na zawadi zetu kwa wenzetu wahitaji au katika kusaidia au kuendeleza ustawi wa ujenzi wa kanisa letu, tutoe kwa nia ya kumsifu na kumshukuru Mungu, kwani yeye ndiye mpaji wa vyote. Na hivyo wapendwa katika Kristo, maelekeo ya nia zetu ziwe ni katika kumtukuza Mungu na hivi kuomba zaidi rehema toka kwake. Tujiepushe kabisa nia ya kutaka kujisifu na kusifiwa na watu tukiwa katika hali ya utoaji, na badala yake tuinue mioyo yetu ya kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika tendo la utoaji. Fundisho kuhusu kufunga. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha njia nzuri ya kufunga, kwamba tufungapo tusikunje nyuso kama wanafiki ili tuonekane tunafunga mbele za watu, bali tufungapo tujipake mafuta, tunawe uso wetu vizuri, na Baba yetu aonaye faragani atatupa tuzo. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anataka tujue na tujihoji kwamba kwa nini tunafunga? Tunafunga ili iwe nini? Nini nia yetu ya kufunga? Taifa la Mungu, kufunga ni namna mojawapo ndani ya Mkristo katika matayarisho ya kupata sakramenti ya kitubio. Hivyo wapendwa, tunapofunga ni lazima kuongea na mioyo yetu, na si swala la kuokoa au kupunguza bajeti. Ni swala mioyo ya kuchunguza kwa undani lipi la kumwomba Mungu ili tupate rehema. Kwa kuhitimisha, wapendwa taifa la Mungu, maandiko na mababa ya kanisa husisitiza juu ya namna tatu, yaani kufunga, sala na sadaka, kama namna ya kufanya toba, kwa sababu zinaonyesha uongofu kuhusu mtu mwenyewe, kuhusu Mungu na kuhusu wengine. Na hivyo wapendwa katika Kristo, tukumbushwe na neno la Mungu linalotudai zaidi kuwa na nia ya dhati ya ndani vilindini mwa mioyo yetu pale tufanyapo haya mambo matatu ya muhimu na ya lazima katika maisha yetu sisi kama Wakristo, yaani sala, kutoa sadaka na kufunga. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Cuthbert Christopher ya Mawasa wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu